Karibu mshirika mpendwa kwa ibada yetu ya Jumapili ya tarehe ikiwa 23 mwezi wa pili mwaka 2024. Jihisi uko mahali panapofaa, na wale wote wanaosikiliza kupitia mitandao ya kijamii tunawaenzi sana. Na haya ndiyo tuliyokuandalia kutoka kwa meza yetu ya matangazo. Kutoka kwa meza ya LCC, haya ndiyo yaliyomo. Kanisa letu la PCEA Kitengela Township linawalika washirika wote kwa harambee ya mwaka itakayofanyika Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 hapa kanisani, na unaweza kutoa mchango wako kupitia M-Pesa. Enda kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill, weka nambari ya biashara 247247, akaunti weka 324034, weka kiasi cha fedha ulichobarikiwa nacho, weka nambari yako ya siri, alafu bonyeza kibatoni cha kukubali. Je, wafahamu kuwa kushukuru hamna wasaa ama kipindi maalum kwa hilo? Washirika wapendwa, mnaomba kuweza kupeana shukrani zenu kwa Mola kwa yale yote amekutendea na yale atakayokutendea kupitia kwa paybill ya kanisa, nambari ikiwa 324033, akaunti weka neno shukrani, ama kupitia bahasha za shukrani. Kutoka kwa meza ya wanaume, haya ndiyo yaliyomo. Wanaume wote mnataarifiwa ya kuwa kutakuwa na kongamano la wanaume hapa kanisani tarehe ikiwa 22 mwezi wa 3 mwaka 2025 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 7 za mchana, na siku ifuatayo ya Jumapili ya tarehe ikiwa 23 mwezi wa 3 mwaka 2025 wanaume watashiriki katika kanisa ya PCEA Bethel. Huko shughuli zifuatazo zitaweza kupupua mkondo wake. Wa kupewa kadi za PCMF wataweza kupokezwa kadi zao, wa kuvalishwa baji wataweza kuvalishwa baji zao, na kuingizwa kazi basi wataweza kuingizwa kazi. Wanasema akiniita nitaitika. Kutoka kwa meza ya kina mama ya Women's Guild, haya ndiyo yaliyomo. Wamama wote na wasichana wenye nia ya kujiunga na kikundi cha kina mama, basi wakati ni huu, kwani kikundi hichi kinafanya usajili wa washirika wapya, na unaweza fanya hivyo kupitia kujaza fomu inayopatikana katika dawati la Irene au kupitia wawakilishi wa distrikti. Leo Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, baada ya ibada ya Kiswahili kutakuwa na mkutano wa kina mama wote wanaojifunga kitambaa cheupe hapa kanisani. Ibada ya Jumatatu itakuwa hapa kanisani kuanzia saa 10 jioni, tarehe ikiwa 24 mwezi wa pili mwaka 2025, na washirika wa ushirika wa Unity ndio watakuwa kwa zamu. Nyote mnaalikwa bila kukosa. Wamama wote mnaalikwa kwa kiamsha kinywa hapa kanisani, tarehe ikiwa 2 mwezi wa 3 mwaka 2025 kuanzia saa 12 za asubuhi, na atakaye tunenea ni Nicholas Wandeto. Wamama wote mnaalikwa. Parokia ya PCEA Kitengela Township ikishirikiana na hospitali ya Karen inawalika wakina mama wote kwa mkutano wa mbiu kuu ikiwa ustawi wa kina mama kuanzia Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2025 hadi Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2025 hapo PCEA Ebeneza. Mada ikitoka katika kitabu cha Biblia Methali 31:17. Watakao tuletea ujumbe huo mwema ni Reverend Lydia Kahiga na Reverend Deborah Mugambi. Mada tofauti tofauti zitaweza kuchambuliwa na kuweza kuwekwa wazi. Wamama wote mnaalikwa bila kukosa. Kutoka kwa meza ya uinjilisti, haya ndiyo yaliyomo. Kutakuwa na kesha tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2025 kuanzia saa 3 usiku hadi jogoo kuwika. Reverend Daniel Kamiti ndiye alialikwa kutuletea ujumbe wa Bwana. Wanainjilisti wanatualika kwa ibada ya masaa ya dhuhuri hapa kanisani kuanzia saa 6 na dakika 45 hadi saa 7 na dakika 45 mchana, Jumatatu hadi Ijumaa. Nilifurahi Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Washirika wapendwa, mnaalikwa kwa maombi ya alfajiri kila Jumapili yatakayofanyika hapa kanisani kuanzia saa 11:30 asubuhi hadi saa 1:30 asubuhi. Na huu ndio mpangilio wa maombi: kuanzia saa 11:30 hadi saa 12:30 asubuhi, maombi ya kibinafsi, na kuanzia saa 12:30 hadi saa 1:30 asubuhi yatakuwa maombi yenye mwongozo. Nyote mnaalikwa. Habari za tanzia. Tunasikitika kutangaza kifo cha babake Faith Theuri. Tunasikitika kutangaza kifo cha babake Faith Theuri wa ushirika wa Galilea District. Mazishi yatafanyika Ijumaa 4 ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025, kitongoji cha Bahati, Oljororok, kaunti ya Nyandarua. Unaomba kusimama na hiyo familia kwa maombi na matoleo kupitia Faith Theuri, nambari ya simu ikiwa 0703 560551. Makiwa kwa jamaa na marafiki waliopoteza wapenzi wao. Tunasikitika kutangaza kifo cha Rahab Wanjiku Koikai wa Kiserian. Alikuwa mama Ruth na Isemoi Koikai wa ushirika wa Upendo. Mwili utapumzishwa Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2025 hapo Kiserian, Okeoika. Kwa maombi na usaidizi kwa familia unaweza kufanya hivyo kwa kupitia Ruth na Samoei Koikai, nambari ya simu ikiwa 0713 784 740. Tunasikitika kutangaza kifo cha John Kibuye. Tunasikitika kutangaza kifo cha John Kibuye aliyekuwa mshirika wa Agape. Mwili utapumzishwa siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 hapo Isinya, kaunti ya Kajiado. Unaombwa kusimama na familia hiyo kwa maombi huu wakati mgumu kupitia Bi Kibuye ama venye anavyojulikana sana kama Mama Dan, nambari ya simu ikiwa 0722 981019. Vilevile wanaoshirika wa Agape wanawalika washirika wote kwa ibada ya maombolezi hapa kanisani Jumapili ya leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 10 za jioni. Tunasikitika kutangaza kifo cha mzee David Kinuthia. Tunasikitika kutangaza kifo cha mzee David Kinuthia ambaye alikuwa babake Isaac Mwangi wa ushirika wa Agape. Ibada ya mazishi itafanyika PCEA Kiboko B Ngong, na mwili upumzishwe kwa makaazi yake hapo Kiboko B tarehe hiyo hiyo 28 mwezi wa pili mwaka 2025 Ijumaa. Kwa maombi na usaidizi kwa familia unaweza kufanya hivyo kupitia Isaac Mwangi, nambari yake ya simu ikiwa 0723704559. Vilevile wana Agape wanatualika kwa ibada ya maombelezi ya mwenda zake Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka wa 2025 hapo kwa makaazi ya Bwana Isaac Mwangi, Baraka Garden, kuanzia saa 12 za jioni. Nyote mnaalikwa. Kuwa kwa zamu Jumapili ijayo ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Ibada ya Kiingereza itaongozwa na wana Christian Education. Ibada ya Kiswahili itaongozwa na wana Christian Education vile vile. Wanarika watakuwa na Elder Wilson. Wageni wetu tunaowaenzi watakuwa na Elder Kinyanjui Waweru. Je, wajua? Je, wajua kwamba mtu wa kwanza kutajwa kwa Biblia aliyekuwa anatumia mkono wa kushoto ni Ehud? Sasa wajua. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya. Heko kwa mhariri wetu mkuu Bwana Edwin Mbau, nami ukiniita Nicholas Mwai, sina budi ila kukuitikia mkuwe na wiki njema yenye baraka na amani tele kutoka kwa Maulana.